Ya middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yeah. Ni tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka huu, I mean 2018. Ni Jumapili tulivu kabisa. Ni Jumapili tulivu kwa wale wa Kristo, nadhani mmeenda kanisani kumomba Mwenyezi Mungu, na kwa wale Waislamu siku ya Ijumaa nadhani mlienda msikitini pia kumwomba Mwenyezi Mungu. Leo nina story moja ya kusisimua sana. Ni story ambayo iliwahi kumtokea kijana mmoja. Katika pitapita zangu nilikutana na kijana huyu. Jina lake anaitwa Hussein, ana umri wa miaka 25 na ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam. Mama yake ni mwalimu. Kama unavyojua, kipato cha walimu, tena walimu wa primary, sio kikubwa kivile. So maisha ya pale nyumbani kwa kina Hussein yalikuwa ya kawaida sana. Na kutokana na kukosa ajira kwa Hussein, aliamua kujiunga na wale vibaka wanaopora watu mali zao. Aliamua kujiunga na Panya Road na kuwa Panya Road. Hussein alikuwa ni kijana mwenye mwili wenye miraba minne, yani kijana mwenye mwili mkubwa kama Goliati vile. So alikuwa akikutana na wewe akikupa roba moja tu, lazima utoe kila kitu ambacho ulichokuwa nacho, na ukileta ubishi basi wanakupiga mapanga, wanakupiga mapanga. So waliwatesa sana watu, hasa hasa wale wamama. Wamama si unajua walivyo wanyonge, so wakitishiwa tu kidogo basi wanatoa kila kitu ambacho walichokuwa nacho. Waliwatesa sana watu, na kutokana na kufanya hiyo kazi kwa ustadi wa hali ya juu na ubunifu, wenzake waliamua kumpa Hussein cheo na kumfanya mkuu wao. So Hussein akawa mkuu wa vibaka.
We are gonna run the night away. Now we are one.
Kama kawaida, kazi ya kuteka watu na kupora mali zao iliendelea kwa vibaka wale. Wengi wao hupenda kuwaita Panya Road. Iliendelea, waliwateka na kuwapora watu kadha wa kadha, lakini siku moja Hussein na wenzake walimteka mzee mmoja. Kumbe yule mzee alikuwa ni mwanajeshi mstaafu, so alikuwa vizuri kidogo. Aliwatembezea kichapo kisichokuwa cha kawaida. Wale vibaka walizidiwa na kukaa chini. Sasa kimbembe kilibaki kwa Hussein, cause wenzake walikimbia bana, walipata nafasi ya kuchoropoka wakakimbia. Yule mzee akabaki na Hussein. Watu walijaa pale wakitaka kumshambulia Hussein, wengine wakiwa na silaha kali, kama unavyojua, wengine mawe makubwa, majabali, wakitaka kumuua Hussein. Yule mzee akawaambia, no, huyu niachieni mimi, siamenibia mimi, niachieni mimi, nyie nendeni mkalale, kozi ilikuwa usiku. Yule mzee alimpakia Hussein kwenye gari na kwenda naye mpaka nyumbani kwake. Unataka kujua alimfanya nini? Usitoke. Walipofika nyumbani kwa yule mzee, step ya kwanza ilikuwa ni kumfungia Hussein kwenye banda la mbwa. Yule mzee alimweka Hussein kwenye banda la mbwa. Kulikuwa na harufu ya ajabu. So Hussein aliwekwa mule na yule mzee alienda kulala mpaka asubuhi. Mzee hakuwa na wasiwasi wowote ule. So yule mzee alilala mpaka asubuhi. Ilipofika asubuhi, akaenda kumwangalia mwizi wake, akamchukua akamwambia, wewe ndiye unajifanya kuwaibia sana watu, sasa leo ni mwisho wa maisha yako. Nataka kujua alichokifanya yule mzee. Alienda chooni na kopo, alichukua kinyesi akachanganya na maji yake, akachanganya na takataka zote za chooni, kisha akamfata Hussein akamwambia, haya, kunywa. Hussein akaleta ubishubishi, alipokea kichapo kisichokuwa cha kawaida, kisha akanyweshwa kwa lazima. Hussein alikunywa kile kinyesi na uchafu wake wote, aliingiza mdomoni, alikunywa, na yule mzee alimwachia akiamini kuwa hawezi akafika mbali, atakuwa tayari amekata. Baada ya kutoka kwenye nyumba ya yule mzee mwanajeshi, Hussein alifika barabarani. Alizidiwa na kuanguka chini, kwa sababu watu wanamjua yule Hussein na wanamjua mama yake. Walienda kumtafuta mama yake na kumpa taarifa. Mama wa Hussein alikuja kumchukua mtoto wake na kumpeleka mpaka nyumbani. Kama unavyojua, upendo wa mama hauna kipimo. Mama alimpa huduma ya kwanza Hussein kwa kumnywesha maziwa. Alimnywesha maziwa kadri awezavyo, kisha kumpeleka Hussein hospitali. Hussein alikuwa hajitambui, lakini baada ya siku 3 Hussein akapata fahamu na alipona kabisa. Baada ya kupona, Hussein alirejea nyumbani kwa mama yake, na mama alimkalisha chini mwanaye, akampa ushauri kuwa aachane na wizi kwa sababu sio mzuri. Lakini kama unavyojua tabia ni kama ngozi vile. Huwezi amini, Hussein alimjibu mama yake kuwa wenzake bado wanamhitaji. Licha ya wewe kunihitaji, lakini wenzangu pia wananihitaji kwa sababu mimi ndiye kamanda wao. Mama yake Hussein alilia sana akiona kijana wake kama amerogwa vile, lakini Hussein ndo kwanza hakuwa na habari. Kama unavyojua tabia ni kama ngozi vile. So Hussein aliona ni bora aendelee kuwizi kuliko kuanza hustle nyingine za maisha. Alirejea akambini kwa wezi wenzake au vibaka wenzake, na walipomuona hawakuamini bwana. Walihisi huenda Hussein atakuwa amekufa, so walimpokea kwa vigeregere na ndelemo, licha kuwa ni wanaume. Walimpokea kama mfalme vile. Hussein alipofika aliwasimulia kila kitu kilivyokuwa. Hawakuamini na wakasema kweli huyu anafaa kuwa kiongozi wetu. Kazi iliendelea kama kawa kama dawa. Watu waliendelea kukabwa na kuporwa mali zao. Walikaba wamama, mabinti, wanawake, wazee, vijana na kila mtu ambaye alikuwa akikatiza mbele yao alikuwa ni halali yao, na ukibisha tu basi unapigwa mapanga. Utoe usitoe, lazima uchezee kichapo kisichokuwa cha kawaida. Siku moja tena yule mzee alikuwa akipita mahala pengine, wao bila kuelewa, cause shughuli zao walikuwa wanafanya usiku, au kumuelewa kama ni yule yule mzee. Walimkaba pia cause alikuwa na begi, wakitaka kumnyang'anya begi. Bwana, kama kawaida yule mzee yuko fiti kwenye mkono, aliwatembezea kichapo kisichokuwa cha kawaida. Wote wakakaa chini. Hussein kama alikuwa na gundu vile. Wenzake walichoropoka na kukimbia, lakini yeye akadakwa. Yule mzee hakumtambua kama yule ndiye Hussein. Kama kawaida alimpeleka mpaka nyumbani kwake. Walipofika nyumbani kwa yule mzee, yule mzee bado hakumtambua kama yule ndiye Hussein kwa sababu ilikuwa ni usiku. So alichokifanya kama kawaida yake, akamfungia Hussein kwenye banda la mbwa, kisha yeye akaenda kulala. Ilipofika asubuhi, akienda kumtazama mwizi wake, hakuamini alipomuona kuwa ni Hussein. Akamwambia, wewe ile siku si nilikukamata, ina maana hukufa, na kama hukufa hukuacha wizi. Sasa leo ndiyo mwisho wa maisha yako. Nataka kujua alichokifanya yule mzee ni balaa. Endelea kukaa na mimi mpaka mwisho.
With you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one.
E bwana, yule mzee alichukua kijiti kimoja kirefu sana, kisha akamfata Hussein na kumvulisha nguo zote. Alichokifanya, akamwingizia kile kijiti kwenye sehemu yake ya siri. Kama unavyojua maumbile ya wanaume yalivyo, ile sehemu ya siri inakuwa inakale katundu ambako huwa kanatoa mkojo. So yule mzee akaingiza kile kijiti kwenye kale katundu mpaka mwisho, kisha akakivunja vunja kile kijiti. Ni balaa, inasikitisha sana. Yule mzee alifanya hivyo. Hussein hali yake kawa mbaya sana. Yule mzee akajua tu huyu lazima afariki dunia. Akamwachia, akamwambia haya, nenda. Hussein ama kweli kuvuka hata geti. Alikuwa kila akitembea anaanguka, anaona kama anatonesha vile, anajitonesha vile. Hussein alipata tabu sana, lakini alifanikisha kutoka nje na aliokotwa na watu ambao ni wasamaria wema. Kwa sababu Hussein alikuwa akijulikana, walimtaarifu mama yake pia. Ama kweli upendo wa mama haupimiki. Licha mtoto kuwa mwizi na kibaka na kumshauri lakini akakataa, lakini mama alimsaidia mwanaye. Alimpeleka mwanaye hospitali na kupatiwa huduma ya kwanza. Hussein kama alikuwa na Mungu wake vile, alitibiwa akapona bana. Na tangu hapo Hussein akaacha wizi. Historia hii fupi ya Hussein inatufundisha mambo mengi sana. Unajua kuna watu wanapenda shortcut sana kwenye maisha. Kuna watu mfano walikuwa wananifuata sana. Oh, Middle Simba, tusaidie na sisi tuweze kujiunga Freemason. Nani alikwambia uko Freemason? Nani? So watu wanapenda shortcut sana kwenye maisha. No, usipende shortcut ya namna hiyo. Fanya kazi Freemason yako wewe ni kufanya kazi na kufanikiwa. Kumbuka hata wanaofanikiwa ni watu kama wewe. Kama wao wanaweza, kwa nini wewe ushindwe sasa? Na siku zote heshima ni kutengeneza utajiri wako, sio kutegemea utajiri wa wazazi wako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kukizingatia ni watu ambao wanakuzunguka. Je, marafiki zako ni watu ambao siku zote wanakusogeza mbele au ni watu ambao wanakurudisha nyuma? Ukishatambua hilo, basi chagua marafiki walio sahihi. Sio unachagua marafiki ni mradi tu, marafiki ambao wanakurudisha nyuma siku zote. Na kuwa na ndoto. Unapokosa ndoto na malengo maishani mwako, utakuwa msumbufu kwa wenzako. Ndo kama hivyo unakuwa kama Hussein, mtu huna ndoto wala malengo. Unategemea nini? Siku zote lazima utakuwa msumbufu tu. Kama sio kuwaomba wenzako pesa, basi utawakaba kama alivyokuwa anafanya Hussein. Lakini alhamdulillah Hussein alibadilika na sasa hivi anafanya kazi kama kawaida. Kumbuka, Mungu anakupa unachostahili, sio kitu ambacho wewe unakitaka. Na kwa wale wanaume wenzangu, heshima ya mwanaume ni idadi ya pesa ulizokuwa nazo au mafanikio uliokuwa nayo, sio wanawake. Kuna watu wanaendekeza wanawake sana. Badala ya kuwa na mwanamke mmoja ambaye atakusaidia mawazo, unakuwa na idadi kubwa ya wanawake ukidhania hiyo ndo sifa ya kuwa mwanaume. La hasha, hiyo sio sifa ya kuwa lijali. Pia unatakiwa uwe maneseva. Naposema maneseva ni mtu ambaye ana uwezo wa kutunza hela au kuifanya ile pesa ambayo unaipata ingie kwenye mzunguko. Sio unakuwa mtumia hela, yani kiasi cha fedha ambacho unakitumia kinakuwa kikubwa ukilinganisha na kiasi cha fedha ambacho unakitunza. Kama unaweza kuweka kipolo cha chakula, basi hata pesa unaweza kusave pia. Badilika bwana, ni aibu sana kuendelea kubaki jinsi ulivyo. Kumbuka, ukifanikiwa wewe, basi hata familia yako itakuwa na furaha. Badilika. Napenda siku moja kila mtu awe na mafanikio. Still wote ni mahasola, tunatafuta maisha kwa namna moja ama nyingine. Na wanaokudharau leo ukifanikiwa, kesho na kupromise kesho lazima wajute. Dawa ya wanaokudharau ni mafanikio na sio kurushiana maneno. Jitahidi kuwa mtu wa vitendo sana kuliko mtu wa maneno. Kuna watu wanadharau sana kazi. Oh, mimi kuuza matikiti njiani siwezi. Oh my God. Anza na kidogo ulichokuwa nacho. Mwenyezi Mungu atakusaidia kutokana na hustling zako, utafanikiwa. E bwana, nimemaliza hapo. Jina langu naitwa Middle Simba, MIDDLO3DD3 Simba Young OG kabisa and COZ. Unaweza ukanifollow sasa, I mean Instagram, Facebook na Twitter, na tumia jina moja tu, yani Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya cha maana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya lots of thanks and bye bye.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.